Tunaanza na taarifa kuhusu mkutano wa 20 wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umefanyika hii leo Arusha, Tanzania, baada ya kuahirishwa mara mbili mwezi Novemba na Disemba mwaka jana. Masuala kadhaa ikiwemo uwezekano wa kuwa na serikali kuu inayojumuisha nchi sita wanachama wamejadiliwa kwenye kikao hicho. Swala la kuwepo mkataba wa soko huria kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Ulaya limedaiwa pia kwenye mkutano huo, pamoja pia na suala la michango ya nchi wanachama. Aidha, kikao hicho kimejadili kuwa na kura ya uwezekano wa kuundwa kwa viwanda vya kutengeneza nguo na viatu ili wananchi wa nchi wanachama waweze kupata bidhaa hizo kwa bei nafuu. Hali kadhalika wamejadili utaratibu wa kuwepo katika East African Community kiwanda kikubwa cha kuunda magari ili kupunguza gharama za kuagiza magari yaliyotumika. Marais hao pia walitazamiwa kujadili ripoti ya rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa ambaye ni msuluhishi katika mgogoro wa Burundi. Rais Yoweri Museveni ambaye pia ni mwenyekiti wa mkutano wa marais wa jumuiya hiyo anatazamiwa kumkabidhi uongozi wa umoja huo kwa rais mwingine. Mwaka huu ni zamu ya rais wa Rwanda kuchukua uwenyekiti, lakini taarifa zinasema kuwa Rais Paul Kagame amesema hayuko tayari kuongoza mkutano wa marais kutokana na shughuli nyingi alizonazo.